Je, mambo vipi? Naitwa Jay hapa na leo niko Msambya TV. Na hapa tutakuwa na baadhi ya maswali ambayo yapo kwenye kibubu. Tutayasoma haya maswali, naweza nikasema hayapungui 10 wala 11. Na kila swali litakuwa na ueleweshaji wake, sawa eh? Swali yote ambayo tutakutana nayo hapa kwenye karatasi lazima utaelewesha ni namna gani. Okay, tuanze na swali la kwanza. Swali la kwanza linasema ni tabia gani unapenda kwa mashabiki wa Barcelona? Tabia ambayo mimi naweza nikasema napenda kwa mashabiki wa Barcelona, tofauti na mateso, sitaki kujua kitu kingine. Yaani mimi muda wote natamani kuwaona tu wakiteseka. Tofauti na mateso, wallahi siwezi nikasema kama kuna tabia nyingine ambayo mimi naweza nikasema naipenda kwao. Kiufupi tu mimi napenda kuona mateso kwao mashabiki wa Barcelona, nikidhani mnanisikia. Je hapa anapenda kuwaona mkiteseka. Yaani magoli yasikuwe napungua, mnafungwa tu. Hiyo ni swali la kwanza. Tuende swali la pili. Swali la pili, wanauliza ya kuwa mtandao gani huwezi ukakaa nao serious? Mtandao ambao siwezi nikakaa nao serious ni mtandao wa WhatsApp. WhatsApp siwezi kuwa nao serious sana kivile. Hapana. Kwa maana kule WhatsApp na wanangu vichaa wawili na nitawataja majina, siwaogopi. Siwaogopi, nitawataja majina. Na vichaa viwili kule WhatsApp ambavyo ndugu yangu mkimwona yeye anaposti, kama upo naye kwenye WhatsApp yako, ukimwona anaposti wala hata isikusumbue eti kwanza kujiuliza maswali mengi, kwa maana ni watu ambao akili zao ziko sawa. Hivyo vichaa viwili. Kuna John Msambya hey, na Skendo. Hiyo miamba miwili ndugu yangu, hata wakiposti msichukulie serious. Kwa hiyo hao ndo wanasababisha mimi nisichukulie WhatsApp kuwa nayo serious kivile. Ya, naweza nikasema huo mtandao ndo mtandao ambao siwezi kuwa nao serious. Hapa na maswali mawili tayari ambayo nishajibu. Tuendelee na maswali yetu. Swali ya tatu hapa inasema mara ya mwisho kupima ukimwi ni lini? Kusema ukweli mimi sijawahi kupima ukimwi. Kwa maana mimi mwenyewe najua nipo sawa. So sijawahi kupima ukimwi kusema ukweli. Ya, naweza kuja kupima lakini sijawahi kupima ukimwi. Hey, sijawahi kabisa. Swali lingine hapa. Kitu gani kilisababisha mahusiano yako yaliyopita kuvunjika? Hapo kidogo nitaelezea lakini sitovuta sana. Kitu kilichosababisha mahusiano yangu yaliyopita kuvunjika, vijimaneno maneno, unajua vijimaneno maneno, huyu analeta ya kwake, mwanamke anaweka, huyu analeta ya kwake, mwanamke anaweka. Ilifika time mwanamke alishindwa kuvumilia, na unajua mzigo ukishakuwa mzito lazima utalia umechoka, na ukichoka kinachofuata ni kuutua, unaona. Yeah, so naweza nikasema maneno yalikuwa mengi sana, na hichi ni kitu ambacho kwa sisi vijana ambao bado tunakuja siku hizi, ama naweza nikasema kwa lugha nyingine tumeanza kukua, ni kitu ambacho natakiwa tukue nacho ange sana kusema epukeni sana maneno maneno kwenye mahusiano yenu ndugu zangu. Sawa, msiruhusu hicho kitu. Kama mtapendana pendaneni, lakini yani kama mtapendana pendaneni, lakini masuala ya maneno maneno, huyu analeta ya kwake, mnachukua mnaweka, ni kitu ambacho naweza nikasema msikiruhusu sana. Kinaua sana mahusiano mengi. Ya, hicho ni kitu ambacho naweza nikasema kwa hilo. Twende na swali lingine. Swali lingine linasema ni mtandao gani wa kijamii unatamani usinge kuwepo na kwa nini? Mtandao ambao naweza nikasema nisingetamani mimi Jay kwa sasa hivi usikuwepo ni TikTok.
Mimi nipeleke huko TikTok. Siitamani tena. Ndo mtandao ambao naweza kusema kwa sasa hivi siutamani kusikia na kuuona. Kwa maana ni mtandao ambao naweza nikasema ulikuja kuharibu vitu vingi sana. Umekuja kuharibu vitu vingi sana. Na ukiangalia generation yetu ambayo tuko nayo ni mtandao ambao naweza nikasema sio mzuri kuutumia kwa sasa hivi. Ya, kwa maana upo danger tu kwetu. Hicho tu. Sio mtandao mzuri. TikTok sio mtandao mzuri kuutumia. Yeah. Kabla sijasoma hii swali, mimi acheni nicheke. Acheni mimi nicheke. Ushawahi kufumaniwa? Kusema kweli mimi je, sijawahi kufumaniwa. Sijawahi kufumaniwa. Kwenye mahusiano mimi sijawahi kabisa kufumaniwa. Jay hajawahi kufumaniwa kwenye mahusiano kusema ukweli. Yeah, sijawahi, na ni kitu ambacho yani ile kusema eti kinakujaga kichwani, hapana. Ya, sijawahi kufumaniwa, naweza nikasema hiyo. Yeah. Tufuatie swali lingine. Uliwahi kujutia hivyo ulivyo? Sijawahi kujutia ndugu yangu. Mimi sijawahi kujutia hivi gisi mimi niko huwa na yani nikasema nashukuru Mungu sana kwa kuniumba hivi gisi mimi nilivyo. So hicho kitu mimi sijawahi kujutia kusema kweli, nijutie gisi mimi nilivyo. Napenda sana. Napenda sana. Gisi niko mimi napenda sana. Ya, kwa hiyo sijawahi kujutia gisi nilivyo. Sijawahi. Swali lingine hapo wanauliza, uliwahi kuongea na taswira yako kwenye kioo? Kusema kweli mimi nishawahi. Nishawahi tena taswira yangu mimi huwa naiuliza. Kwa nini nimechelewa? Yaani kwa nini nichelewaga kugusa pesa hivi? Kwa nini nimechelewa? Ingekuwa labda pesa ambayo niko nayo kwa sasa hivi nimeipata nyuma hapo. Pengine mngenikoma. Lakini naweza nikasema ya nishawahi kuongea taswira yangu na ni vitu vingi tu huwa najiuliza kupitia taswira yangu. Ya hicho kitu na gani niko nacho hivyo. Swali lingine hapo wanauliza ya kuwa tabia gani ukiziona kwa mwanamke unajua kweli huyu ni mwanamke wa kuoa? Tabia ambazo naweza nikasema mimi nikiziona kwa mwanamke na najiwekea matumaini ya kusema huyu kweli ni mwanamke wa kuoa. Cha kwanza kuwa mkarimu na asikuwe na mambo mengi.